Mtazamaji, na nikualike sana kwa siku hii ya leo tuweze kujumuika kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu, ikiwa leo ni siku ya Jumapili iliyojaa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Naamini popote pale ulipo umeamka salama kabisa. Mungu anaendelea kukutetea, Mungu anaendelea kukupigania na Mungu anaendelea kukutia nguvu. Nikualike tuweze kujumuika kwa pamoja ili tuweze kumtukuza Mungu na kumwabudu kwa pamoja, mimi na wewe Jumapili hii ya leo. Naitwa Grace Mbise, naamini ya kwamba popote pale ulipo Mungu amekujalia afya njema na unaendelea kumtukuza na kumbariki yeye. Nipo na mtumishi wa Mungu ambaye tutakuwa naye kwa siku hii ya leo akizungumzia swala zima la maombi. Maombi yamefanyeje? Unafanyaje ili uweze kuomba? Basi usiondoke kando ya TV yako, endelea kututazama ili uweze kufahamu mengi ambayo yatajiri kwa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mtazamaji pengine anatamani ya kufahamu majina yako kamili na sehemu ambayo unatokea.
Ndio. Ndio. Amina. Majina yangu naitwa Renatus Dominic Rutashobia Benedicto.
Karibu sana. Leo tunazungumzia kuhusiana na nguvu ya maombi.
Asante. Maombi. Ndio, ndio.
Tunapozungumzia nguvu ya maombi, kwanza tunamaanisha nini?
Nguvu ya maombi, na tunapozungumzia kwanza maombi, kabla sijazungumza nguvu ya maombi, maombi ndio yanamtengeneza mtu na kumshepu kusimama vizuri mbele za Mungu sawasawa na kusudi la Mungu. Mtu anapokaa vizuri kwenye maombi, anajitengenezea mazingira ya kusogea. Biblia inasema anatusogea kiti chenye rehema. Kwa hiyo hakuna namna tunasogea kiti cha rehema isipokuwa ni kwa nguvu ya maombi. Mtu anapopata muda wa kuomba, na Biblia inasema tunapandishwa utukufu hata utukufu. Nafasi moja ya kumpandisha mtu utukufu ni namna anavyosogea mbele za Mungu. Mara kwa mara anazungumza na Mungu, mara kwa mara anapeleka hoja na mahitaji yake mbalimbali anayokuwa nayo mbele za Mungu. Ndio.
Umezungumzia maombi. Sasa tunapokuja maana ya nguvu sasa, kabla hatujaunganisha maneno haya mawili.
Nguvu ya maombi ni mtu, yani unapozungumzia nguvu ya muombaji, unajua kuna tofauti ya mtu anayeomba kawaida na mtu anayekuwa na nguvu nyuma yake ya kuomba, ambayo nguvu hiyo inatokana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana mara kadhaa unasikia Yesu akawakazia macho huku akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Manake nguvu ndiyo Roho Mtakatifu mwenyewe anapokutia ujasiri. Kwa mfano ukizungumza habari za Petro mwanzoni, kabla hajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu alikuwa mwoga. Na alikuwa na uwezo, akisemwa tu wewe ni nani, hawezi kusema yeye ni nani, hawezi kusema yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ile Matendo 2, kwa wasomaji wanaoelewa Matendo 2, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwenda kuwaambia watu waliokuwa kule mjini kwamba hatujalewa kwa mvinyo, bali ni nguvu ya Mungu itendayo kazi, ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapozungumza nguvu ya maombi, maanake nyuma ya maombi kuna nguvu, na hiyo nguvu ndio Roho Mtakatifu mwenyewe.
Haya, mtazamaji, umeweza kumsikia mtumishi wa Mungu akikufafanulia kuhusiana na maombi ni nini, nguvu ni nini, lakini sasa twende tukajumlishe sasa haya maneno mawili kuweza kupata maana yake, nguvu ya maombi.
Ndio. Mtumishi wa Bwana na Watanzania wanaonisikiza asubuhi ya leo, ngoja niombe kwa dakika moja kabla tujaenda mbele zaidi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku njema leo. Ninakutukuza kwa uaminifu wako na kutukuza kwa matendo yako makubwa. Asante kwa ajili ya asubuhi njema yenye baraka. Asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu tuliyekuwa pamoja naye hapa, pamoja na wengine wote ambao wanahusika katika hili eneo. Asante kwa wakati huu, Roho Mtakatifu ututumie sawa sawa na kusudi lako. Na wale watazamaji ambao leo wamejiandaa kusikia na kupokea, Mungu akapokee kitu ambacho Mungu amekusudia ndani yao, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Mtumishi wa Bwana na Watanzania wote wanaonitazama, tunapotaka kuzungumzia habari ya nguvu ya maombi, tunapozungumzia nguvu ya maombi, tunazungumzia habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu. Tukichambua, watu wengi wanashindwa kuelewa kuna vitu viwili vinavyofanya mtu asogee mbele za Mungu. Kuna kitu kinachoitwa dua, kuna kitu kinaitwa maombi, kuna kitu kinaitwa sala. Mtume Paulo anasema nitake dua na sala kwenu. Sasa watu wanashindwa kuchambua kuna tofauti gani kati ya dua na maombi na sala.
Ni kuna utofauti fulani. Kwa mfano dua ni kama ambavyo labda mvua zimekosa, labda nchi, kiongozi wa nchi akasema tukutanike sehemu fulani wa Tanzania tuombe dua kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo wote wakaomba, wengine kwenye TV na wengine, lakini wengine wakutani kwenye uwanja mkubwa sana kama CCM Kirumba na sehemu zingine kwa ajili ya kuomba mvua. Hiyo ni dua. Lakini kuna kitu kinaitwa sala. Kwa mfano Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema, wasema tuombe, anasema ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Hii tunasema ni sala ya Baba yetu.
Kwa ni maneno ambayo ni endelevu, sala haibadiliki.
Yanayotamkika. Unaona, ambayo ni endelevu, ambayo kila mmoja anaweza kuyatamka kwa kukariri. Unaona, yana nguvu ndani yake kwa sababu ni kama yanatengeneza nguvu ya kukihakikisha kile unachokiomba. Lakini kuna kitu kinachoitwa maombi. Maombi ni kitu kinachoongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani unaongozwa kuomba. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 nasema, kwa maana sisi hatujui kuomba namna itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka kama apendavyo Mungu. Lakini kwa hiyo Roho Mtakatifu anakamata vinywa vyetu kwa wakati huo, alafu yeye ndiye anayepeleka hoja mbele za Mungu baada ya kukamata vinywa vyetu na kuanza kutamka. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7 sema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Alafu anarudia kwa kila point, anasema kila ombaye upewa, kila abishaye ufunguliwa. Umeshaona? Kuna mtu yupi kwenu ambaye mamaka akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ijapokuwa nyinyi mlio waovu mwajua kuwapa vipawa watoto wenu vilivyo vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wale wamwombao?
Sasa mchungaji, kabla hujaendelea mbele, katika Mathayo anasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Lakini sasa hapo sisi tunasiki kwenye maombi haya mengine tunabisha nini na tunatafuta nini?
Okay.
Kibinadamu tu kawaida ama katika ulimwengu wa roho?
Yesu akasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Sio kwamba anapiga nifungulie. Hapana. Manake nafsi inavaa utayari wa kumkaribisha Mungu nafsini mwako pale unaposikia nafsi inasema na wewe kupitia Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anazungumza vizuri, anasema sisemi uongo katika Roho, akinishuhudia ndani mwangu. Manake kuna Roho Mtakatifu anayeshuhudia pamoja na nafsi yake. Kwa hiyo Yesu anapokuwa anakuja ndani mwako lazima atazungumza nafsini mwako. Lakini pia na nafsi itakuwa tayari kupokea ambacho kile Roho Mtakatifu au Yesu Kristo anazungumza kwako. Lakini tunapozungumza kitu kinachoitwa maombi, ambayo ndiyo mantiki yetu, ambayo hasa ndiyo kichwa chetu cha somo letu, kuna hatua kadhaa za mtu kuweza kupata matunda ya maombi yake anapokuwa anaomba, ambazo nitazizungumzia kwa leo, lakini siku zingine tutaendelea hapo hapo kwa sababu ni somo ambalo huwa ninapendaga sana kulifundisha sana. Na hasa kwenye semina zangu ninapoalikwa kwenye makanisa huwa natanguliza sana hili kufundisha sana nguvu ya maombi na inavyoleta kuleta maajabu. Na nitatoa mifano kadhaa ambayo mimi katika maombi ya kuomba namna hiyo Mungu amefanya nini kwangu. Mtu anapojiandaa kuingia kwenye maombi, kama tulivyosema kwamba na tukisogelea kiti cha rehema na tunapandishwa utukufu hata utukufu. Unapotaka Roho Mtakatifu akutumie wewe, si unaiomba dua au ombi sala, unataka uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu kama ambavyo Mungu anafanya nini, anavyopenda kwa kutumia Roho Mtakatifu. Kuna mambo kadhaa lazima uyazingatie. Cha kwanza, kutengeneza mapema kabla hujasogea mbele za Mungu. Naamini huwezi kuwa na baba umemkosea alafu hujamalizana naye alafu unaenda baba anataka ila ya soda, hata kupa. Lazima utengeneze naye kwanza ndio upate nafasi ya kufanya nini, ya kuomba kile unachokitaka. Sasa asilimia kubwa ya watu sisi tunaweza tukamaliza muda hatujazungumza na Mungu.
Tunaweza tukamaliza muda, hatuna muda wa kuzungumza na Mungu kabisa, tuko busy na masuala yetu. Inapofika saa ya uhitaji wa ghafla, tunaenda kana kwamba Mungu anatakiwa kufanya ya kwetu, ila sisi sio ya kufanya ya kwake. Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki. Nataka nisome kitabu cha Ezra, au hata kama nisiposoma nitatolea mfano, mtu atasoma kwa sababu ya nataka leo nipate muda mwingi wa kuchambua. Kitabu cha Ezra sura ya 10 ule mstari wa kwanza ndio kinachotuonesha kabla ya kupeleka hoja zako unatakiwa kutengeneza na Mungu. Wana wa Israeli walipoenda utumwani walioa watu wa mataifa wasiotahiriwa, kitu kilichokuwa kinyume na taifa teule lililotahiriwa la Israeli, la agano la kimungu, kwamba msioe watu wa mataifa, maanake hawakutahiriwa, hawaendi sawasawa na agano la mzee Ibrahim babu yao. Sasa wale wameenda nchi utumwani, wakaoa kule, wakachukua wanawake, wakazaa nao. Sasa Mungu anataka kuleta shida kwao. Biblia inasema kabla Ezra au wale Wayahudi hawajafanya chochote kile, walilarua kwanza mavazi yao, wakakusanyika mbele ya hekalu. Ezra akiwa kuhani mkuu akavaa magunia yake akakaa kwenye madhabahu, alafu akaanza kuomba toba. Ukisoma ile sura ya 10 kuanza mstari wa kwanza na kuendelea, unaona Ezra anapojigaragaza mbele za Mungu na kuomba upatanisho upya kati yake na Mungu wao. Sasa wakati anaendelea kuomba, jamii yote ya Wayahudi wakakusanyika kwa Ezra. Biblia inasema wakati huo ulikuwa ni wakati wa mvua ilipokuwa ikinyesha kwa wakati na kuna baridi. Wakakusanyika nje ya hema siku tatu usiku na mchana hawakutoka. Kwa hiyo mvua ziliwakuta pale, jua liliwakuta pale. Ukisoma pale, wakaenda toba kwa miezi kadhaa, wanaendea kwenye toba. Baadaye ndio walipokuja kupata kibali cha kusamehewa. Kwa hiyo walikuwa na haja pia ya kuomba mambo mengine baada ya toba. Sasa kwa nini tunaomba hatupokei majibu? Ni kwa sababu sisi tunaenda na ya kwetu, hatutaki kujua maombi yana kanuni. Na Roho Mtakatifu anayetaka akutumie ni wa kanuni. Haji tu moja kwa moja akakusikiliza wewe kile unachokitaka, halafu ukapata ya kwako ukaenda. Ndio maana Wakristo wengi leo wanaomba lakini hawajibiwi. Lakini shida kubwa nyingine, watu hawataki kutembea kwenye toba. Na kwa sababu hiyo hawataki kutembea kwenye toba, wanafikiri mchungaji ndiye anaweza kabeba dhamana ya maisha yao. Na wakati mimi Renatus ni mtumishi wa Mungu, nahubiri kanisani, naongoza watu, lakini itakapofika saa ya kitu cha hukumu siku ya mwisho, mchungaji atasimama, mimi nitasimama kwa nafasi yangu, lakini na mshirika naye atasimama kwa nafasi yake. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya watu, katika kitabu cha Isaya 61 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ni nani? Yule ambaye Roho wa Bwana yuko juu yake. Kwa hiyo sio tu mchungaji, bali na mshirika. Kwa hiyo hatutakiwi, ili tuweze kupata nguvu ya maombi, lazima tujitoe kutembea kwenye maombi ya toba, ambao ndio msingi wa utakatifu wa Mkristo yoyote yule. Unapotembea kwenye msingi wa toba, ndio inayokupa nguvu ya kuomba chochote unachokitaka. Lakini pia kufunga. Wakristo wengi hawataki maombi ya kufunga. Unaona, unapokuwa ni mtu unayetembea kwenye toba, inakusaidia kutembea katika hali ya utakatifu muda mwingi. Lakini Wakristo wengi leo anataka aje, mchungaji, ninaumwa hiki, ninasumbuliwa na hiki, ndoa yangu ni shida, biashara yangu ni shida, ninaomba maombi yako. Alafu mchungaji amuombee, alafu mchungaji, naomba nitoe sadaka yangu. Ni kweli unaweza kutoa sadaka, sikatai, na ikafunga milango. Lakini huyu mchungaji ni binadamu, kesha hayupo, utasimama na nani? Unaona, aliyekufa msalabani kwa ajili yako sio pastor, si mimi.
Kwani mchungaji, sasa hapo umesema kwamba kuna maombi, kuna toba, kwamba unapoomba kabla ya maombi ufanye kwanza toba. Hebu tufafanulie hapa kwenye toba ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya?
Ndiyo. Toba kwanza, unapotanguliza toba mbele za Mungu, Biblia inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kwa hiyo sehemu ya dhambi ipo katika maisha yetu. Umeokoka hujaokoka, kukosea kupo, kujikwaa kwa lugha nyepesi ambayo tunaitumia sana wa Pentecost, kujikwaa kupo. Sasa kwa sababu wewe ni binadamu, Unapoenda mbele za Mungu akishakutengeneza. Nisikia ushuhuda wa mchawi mmoja aliyekamatwa, wakati anahojiwa anasema sisi hatuogopagi neno warokole. Halitusumbui sana. Tunasumbua na mtu mmoja tu ambaye maisha yake mengi anatembea kwenye toba. Ukizungumza toba maana yake nini? Unajua, ukisikia habari za Mfalme Daudi, kipenzi cha Mungu, wengi wa Kristo tunaelewa Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu ambaye hakuwahi kutokea. Lakini huyu kweli Daudi hakuwahi kumkosea Mungu
Mimi nimesoma amemkosea Mungu sana.
mara nyingi tu.
Ni sana.
Mara nyingi.
Amezaa na mke wa mtu akamuua Uria.
Wa Uria kamua, na ile damu ikaanza kulalamika, na Mungu akataka alipe kisasi. Sasa unajua kwa nini urafiki kati ya Mungu na Daudi haukuishwa pamoja na mambo mengi yaliyotokea katikati ya safari ya maisha yao wawili? Haukuisha kwa sababu Daudi alikuwa mwepesi wa kutafuta faragha ya toba kati yake na Mungu. Mungu yani unajua kuna mtu anajua kwenda mbele za Mungu na kujenga hoja. Alafu ile hoja inapoenda mbele za Mungu inanyima ile nguvu ya dhambi na ukubwa wa dhambi, hata kama unalingana ni ukubwa kiasi gani. Unajua kuna sehemu Biblia inasema ikiwa mtu amekosea, ameanguka, amejikwaa, ametenda dhambi, awaite wazee wa kanisa wampake mafuta kwa imani huku wakiimba. Lakini wakimpaka mafuta kwa imani, yule mtu hata kama ametenda dhambi ya namna gani atasamehewa. Sasa Daudi alipokuwa anagundua amekosea, alikuwa anashuka mbele za Mungu. Habari ya utukufu wa enzi yake kama mfalme anatupa huko. Ukimkuta amekaa mbele za Mungu anakubali kuadhibiwa. Kuna mahali Mungu alitaka auwe Waisraeli wote, kila mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya kosa la Daudi. Daudi anasema hivi, hizo dhambi nimezibeba mimi, niadhibu mimi. Lakini ukimsikiliza vizuri Daudi, unaona ambavyo anajua ni kweli amekosea. Hakuna namna ya kuepuka hili, hakuna kumwepusha kosa, hakuna kumuondoa kwenye hili kosa, ni Mungu. Sasa Mungu, kwa sababu wewe una maamuzi yoyote, mapenzi yako, ukitaka uniangamize niangamize, ukitaka unirehemu nirehemu tu. Wewe pekee ndio umebeba hatima ya kuishi kwangu au kufa kwangu. Alafu unaona anavyokwenda kwa maneno ya hekima yenye unyenyekevu ndani yake. Yaani mpaka Mungu akimaliza pale pale anasema I say nimekusamehe. Nimekusamehe. Kuna mahali walipambana, anaomba mtoto wake asife. Yaani wameshaomba samani, msamaha amesamehewa, lakini sasa anaomba mambo mengine ya kufunga siku kadhaa, mtoto asife. Mungu anasema tulishamaliza mambo ya kusamehe, lakini kwa habari ya mtoto anakufa. Na kweli alikufa, lakini Daudi akaendelea kuishi. Umeshaona? Sasa toba ilikuwa inatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Kama bila sababu tunapandishwa utukufu hata utukufu. Hiyo ni sehemu ya maisha ya mtu ambayo mtu anapoingia kwenye toba lazima apandishwe utukufu hata utukufu kwenye maisha yake. Kwa hiyo misingi ya toba ni ya muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo.
Lakini ni halali kwamba wewe toba usiombe peke yako, uende ukamwambie kiongozi wako wa kanisa ama mchungaji wako, mzee wa kanisa kwamba mimi mchungaji nimefanya dhambi fulani.
Sana.
Ingali wewe mwenyewe ulishapiga magoti ukamuomba Mungu sijui kama atakuwa amekusamea au bado hajakusamea, lakini ulishaijutia kwa Mungu. Ni lazima uende kwa mchungaji ukamweleze.
Sasa hapo unajua tunapozungumzia nguvu ya msalaba, neema ya Kristo inatubeba. Kwanza tutambue sisi tuliomchagua Kristo, ila Kristo alituchagua sisi. Kwa hiyo wakati anatuchagua tulikuwa tuna habari, na tulikuwa tuna habari kwa sababu gani? Tulikuwa ni wachafu. Kwa hiyo katika uchafu ule ule Yesu akatupenda vile vile. Ukisoma Biblia inazungumza habari ya Joshua, alikuwa amesimama mbele ya watumishi wa Mungu lakini amevaa mavazi machafu. Alafu sauti inasema hivi, hebu mvueni. Lakini shetani alikuwa anamshtaki juu ya kuwa mchafu. Huyu anasema ni mtumishi wako mkubwa, ni kuhani wako huyu. Ona alivyovaa, mchafu mchafu. Biblia inasema Mungu akamkemea shetani. Sasa wakati anamkemea, sauti ya Mungu akasema, badilisheni mavazi yake huyu. Mvishe hayo mavazi yake machafu. Ajui, Joshua hajui nini kinafanyika. Anabadilisha mavazi yake, anatolewa machafu, anavalishwa mavazi mazuri. Akuomba.
Lakini ile nguvu ya Mungu inafanya kazi. Akabadilishwa mavazi, akavishwa mavazi mengine mazuri na kilemba kizuri. Kwa maelekezo ya Mungu alikuwa akielekeza, akavalishwa vizuri. Ni nguvu ya neema ndio inayotupeleka, ndio inayotubeba, kutupeleka kwenye toba au kutusukuma kwenye toba. Umeshaona? Sasa yale maombi unapokuwa unaomba katika msingi wa toba, iko nguvu ya neema inayoshuka juu yako kukuwezesha. Lakini ukisema kwamba fulani nimshirikishe Roho Mtakatifu, Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani mwenu. Umeona? Kama nilivyosema, nimenukuu neno kwamba ikiwa mtu amefanya dhambi, aitwe wazee wa kanisa wampake mafuta. Wampake mafuta kwa imani. Lakini huku mwanzoni naanza kusema hivi, ikiwa mtu amekosea, amepungukiwa, amechoka, basi aimbe tenzi. Aimbe tenzi. Ikiwa hawezi, basi aite wazee wa kanisa. Kwa hiyo unaona hapo inakupa msingi wa kwamba unaweza ukaanza mwenyewe, lakini ukiona kwamba hiki kibarua
Tenzi unazozungumzia ndo hizi za siku zote tunazoimba, tenzi za rohoni, ama kuna tenzi nyingine kwenye Biblia?
kuimba tenzi, kuimba tenzi. Ndio.
Nyimbo hizi tunazoimba, ama unamaanisha nini?
Hizi tenzi ni watu wametunga wakaimba. Tenzi zinazozungumzwa ndo kama hizo. Kwa mfano, unaweza ukaamua kuiandaa tenzi moyoni mwako ambayo pia inakuwa ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe, ukaimba mpaka ukabubujika machozi. Umeshaona? Ni wimbo ambao unaimba ndani mwako na aimbe tenzi. Umeshaona? Sasa unapoimba zile tenzi, ukiona au ukaamua kuomba, ukiona unaomba usikii msukumo wa kwamba umekubalika. Unaimba tenzi usikii kusamehewa. Unafanya wewe kuwahi kufanya kosa ukajua kwamba lakini japokuwa mzee hajasema juu ya kosa langu, lakini ni kama bado analikumbuka huyo mzee. Kwa hiyo inabidi utafute mtu wa kusaidia. Sasa ndipo hapo mtumishi wa Mungu anasema kwamba na waite wazee wa kanisa. Wale wazee wa kanisa wampake mafuta. Umeshaona? Kwa imani. Na kule kumpaka mafuta kwa imani kutamnyanyua mgonjwa yule, hata kama anaumwa nini, lakini pia hata kama ametenda dhambi ya namna gani, hatasamehewa. Umeshaona? Sasa kwa hiyo inaanza kwanza kwako mwenyewe kabla haijaenda huko. Umeshaelewa? Kwa sababu habari ya mahusiano ni wewe na Mungu, sio nyinyi na Mungu. Ni wewe na Mungu. Kwa hiyo ukishindwa kutengeneza, basi unawaita watu wakusaidie msalaba. Umeshaona? Hata na Yesu ilishindwa, ifika mara msalaba ukamshinda, ikabidi wamsaidie kubeba. Unaona? Kupeleka Golgotha, si ndio? Sasa ikifika mahala nguvu, unajua kwenye kitabu cha Methali sura ya 24 mstari wa 10, sifungui sana maandiko leo, nitafungua kidogo tu. Methali 24 mstari wa 10 sema, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa hiyo ukiona unaelekea kuzimia, msaada, ita msaada. Yesu alikuwa Getsemani ameomba. Wale wengine alienda nao wamelala usingizi mzito. Wakati ameomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alafu akasema jambo jingine, lakini sio mapenzi yangu bali mapenzi yako. Unaona kabisa mpango wa Mungu haukuwa Yesu aepuke kikombe. So baada ya kusema ningetamani, yani kuna mahali Yesu alifika mahala katika mwili wa kibinadamu na hofu ya kibinadamu, anatamani kile kilichomleta miaka 33 duniani, basi ikiwezekana akiepuke. Lakini kwa sababu hakuna mwingine apasaye kuokoa, sababu sema ni mtume nani aende kuokoa wanadamu na dhambi zao? Yesu akasema nitume mimi. Ilikuwa ni mpango kamili wa Mungu kupitia kwa Kristo, damu isiyokuwa na hatia, damu isiyokuwa na dhambi yoyote, damu takatifu lazima itakiwa imwagike kwa ajili ya ulimwengu wote, waliopo kizazi hicho na kizazi kitakachokuja baada ya kitakachokuwepo. Kilitakiwa damu ya Yesu ndio ifanye kazi, sio malaika, sio wengine, ni Yesu. Kwa hiyo unaona Mungu anagoma, badala yake kuona kwamba mwanangu amechoka, akamtumia watu kutoka kule juu. Wakaja, walipokuja amepiga magoti namna hiyo pale, yuko kwenye maombi anaomba msaada. Ghafla mwanga ulipompiga, maji yakachuruzika na jasho ikatoka kama msiri ya damu. Halafu Biblia inasema wakamtia moyo.
Walipomtia ile jasho ilipochuruzika tu, alipochomoka tu pale baada ya kutiwa moyo na wale watu wakaondoka zao, alikuwa ni mtu mwingine.
Haya, tukirudi sasa pale kwenye maombi, kwenye mada yetu ambayo tunazungumzia nguvu ya maombi. Je, utajuaje kwamba maombi haya ambayo nimeomba yamejibiwa?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata ukisoma kwenye maandiko kuna watu ambao walikuwa wanaomba kama Danieli aliomba siku 21, lakini unaambiwa kumbe maombi yake yalijibiwa siku ya kwanza tu alipoanza kuomba.
Ndio.
Lakini siku 21 alikuwa anaomba ajui kwamba amejibiwa. Sasa utajuaje kwamba maombi mimi niliyoomba, nimemuomba kitu fulani Mungu, hiki amenijibu?
Ndio. Ndio. Ndio, unajua ukitembea kimwili huwezi kujua wakati gani sahihi na wakati gani si sahihi, wakati gani umejibiwa, wakati gani hujajibiwa. Kwa sababu wakati mwingine vitu vingi vinaanzia rohoni kudhihirika kabla ya mwilini. Umeelewa? Yaani wakati Elia anaambiwa mwambie nani akimbie zake, mvua inanyesha muda si mrefu. Kalikuwa ni kakiganja tu. Kwa hiyo jamaa anaambiwa akimbia, anaona kawaida tu. Kuna mvua inakuja sio kawaida, jamaa anaona kawaida tu. Alikuwa hajafika mbali, ilinyesha mvua ambayo hakuitarajia. Kwa hiyo majibu ya maombi ya mvua kunyesha ilianza kufanyika rohoni na ikaonekana. Kwa hiyo kwa nini huyu alikuwa haoni? Kwa sababu hakuwa rohoni. Lakini aliyekuwa amepiga magoti amekamata mbingu kisawasawa kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa anaona wingu linatanda, alijaonekana kwenye macho ya nje. Lakini huyu aliyekuwa rohoni alikuwa ameshaona wingu limetanda. Na ndio maana alipokuwa anawaambia muda si mrefu mvua itanyesha siku ya kawaida, hawaamini. Anza kukimbia mheshimiwa, haelewi. Hatua kidogo sana, alinyeshewa mzee. Kwa hiyo kugundua kwamba nimejibiwa sijajibiwa, lazima uwe ni mtu unayetembea rohoni.
Mchungaji, unaweza ukawa huko rohoni kabisa, katika ulimwengu wa roho ukaona kwamba yani Mungu amejibu hiki kitu, lakini kuja kukiona sasa katika ulimwengu wa kawaida kwamba kile nilichokiomba nimekipata.
Aha.
Umeona katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine unaomba, unamaliza yaani wakati unaomba unaona umejibiwa. Wakati huo huo Mungu labda anakuonyesha tena katika ndoto, lakini kuja kutokea live bado haukioni au kinachelewa.
Ndio. Ndio.
Hapa inakuwaje?
Sasa unajua mara nyingi unapokuwa ndani na Roho Mtakatifu unafungiwa kitu kina, yani unaona kama mashine inayosaga mahindi inakuwa imefungiwa mota inayosukuma kutengeneza uvumilivu wa kuendelea kusaga mahindi. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ndani yake anafungiwa roho ya uvumilivu na subira. Ukisikia subira, uvumilivu, umeshaona? Manake hivyo vitu haviwezekani kwa hali ya kawaida. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kusukuma kutembea navyo. Unajua kuna mtu anapita kwenye jaribu zito ambalo jamii inayomzunguka na inajua jaribu lake. Nasema aise, hili jaribu ningelipata mimi ningekuwa nimeshakufa. Alafu wanashangaa watu, kwa nini ameishi huyu? Siku ya kwanza yu hai, siku ya pili yu hai. Sisi tunategemea angekuwa amekufa huyu. Alafu huyu mtu anaendelea kuishi. Alafu huyu mtu tulitegemea labda afike mahala ashindwe kufanikiwa. Lakini tunaona anaendelea kufanikiwa. Alafu tulitegemea amekata tamaa, mbona akati tamaa? Hapana, pamoja na kwamba jaribu lake ni zito sana na kweli alistahili kupewa huruma, nyuma yake ipo nguvu inayosukuma na Roho Mtakatifu kumtia kwenye uvumilivu. Umeshaelewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo unaweza ukaomba na ukajibiwa. Ukishajibiwa, tumaini na roho ya uvumilivu vinakuja. Kwa hiyo unakuwa unatiwa moyo. Umeshaelewa? Mimi nilioneshwa miaka mingi iliyopita kwamba nitakuwa mtumishi wa Mungu. Wakati huo ungeniona miaka hiyo, navaa suruali moja imepigwa viraka mbele kila kona. Nimevaa yebo, alafu naambiwa, naoneshwa nitakuwa mtumishi, nitahubiri mikutano mikubwa. Sasa hivi mbele kuja hapa nahubiri mikutano mikubwa sana ya Injili. Na watu wengi wanaokoka, naenda sehemu mbalimbali. Lakini hapo awali haikuwa hivyo. Lakini naoneshwa ilipita miaka kadhaa mpaka kuja kutimiza hiki kitu ambacho leo ninakifanya. Naenda kwenye mikutano mingi mbalimbali na ninahubiri. Kwa hiyo lazima ndani yake kuwe kuna subira. Umeshaona? Lakini mtumishi wa Bwana, muda wetu kutokana kwamba unaenda, nilitamani sana nigusie kidogo sana. Maana muda naona unakwenda. Nitamani nigusie kwamba kabla hujaingia kwenye maombi kuna vitu vichache unatakiwa uwe navyo. Cha kwanza, lazima uwe na silaha. Uvae silaha.
Kwenye kitabu cha Waefeso hapa nataka tusome mara moja kwa haraka sana. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6. Efeso 6, Efeso 6, Efeso 6 ule mstari wa 11 anasema hizi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya nini?
Damu
Ya uovu.
ya
Umeshaona? Mstari wa 14. Basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuivaa dirii ya haki. Dirii ya haki, dirii ya haki. Tunapozungumzia haki, Ibrahim Biblia inasema alikuwa mwenye haki, ndio maana alipata hiki. Alikuwa mwenye haki, ndio maana alifika mahali fulani. Alikuwa mwenye haki, ndio maana alikabidhiwa ile nchi yenye maziwa na nini na asali.
na
Nani alimwezesha kwenye haki? Ni Mungu. Anasema tazama mpaka upeo wa macho yako unapokupa, unapoishia na nchi nakupa kumiliki. Nani anayempa kumiliki? Huyu anayempa kumiliki, hata kama ile mipaka au watu waliomo wao walizaliwa humo, lakini anayempa ndiye aliyeumba mbingu na nini na nchi. Kwa hiyo anampa haki Ibrahim ya kumiliki nchi ya Waamori, Wahiti, Wayebusi. Kwa hiyo tunaposema vaa dirii ya haki, manake tunapopewa jina la Yesu ili uwe na nguvu ya haki ya kumwambia shetani una mamlaka juu yangu, lazima uwe ni mwenye haki. Ukiwa mwenye haki, lazima jina lako liwe limefutwa kwenye kitabu cha hukumu, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na Yesu pekee na jina la Yesu ndio linatembea ndani ya maisha yako. Kwa hiyo wewe umevaa dirii ya nini? Ya haki. Ni mwenye haki kwa sababu umekombolewa kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Hiyo ni silaha ya kwanza, si ndio? Haki. Ya pili, kifuani, umeivaa kifuani na kufungiwa miguu tayari tupasao kwa ajili ya injili ya amani. Yaani uwe tayari. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Timotheo anasema uwe tayari wakati ukufaa na wakati usio kufaa. Mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani. Kwa hiyo imani ni ngao. Lazima niamini kwamba maombi ya siku zangu 7 haya hayatatoka bure. Kuna kitu. Paulo anasema sijapiga ngumi hewa. Haya maombi ya siku 7 haya lazima kitu kitatokea. Kwa hiyo lazima uvae ngao ya imani. Umeshaona? Ambayo kwa hiyo mtazima ile mishale ya moto ya yule muovu. Mishale ya moto. Umetoka kwenye maombi ya siku 7, wewe huwezi kujibiwa wewe. Kwanza wewe ulikuwa mzinzi. Wewe yani inatuma mishale hiyo. Wewe huwezi kujibiwa. Kuna mtu mwingine naye aliomba maombi akafia yako kwenye maombi. Kuna yani shetani akuletea ama sasa hiyo mishale inatumwa. Lazima uvae ngao ya nini?
ya imani.
Ya imani. Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale ya nini? Mishale yote ya moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Chepeo ya wokovu. Nimeokolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Umeshaona? Nimekombolewa kwa nini? Ndio maana Daudi alimjibu Goliati. Goliati alikuwa anasema, alikuwa anafikiri anapambana na Daudi. Na Daudi anajichomoa kwenye kupambana kwake, anasema, si mimi, bali mimi ninakuja, lakini siji peke yangu. Nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi unayemtukana. Kumbe yeye, shida ilikuwa Daudi, shida ilikuwa yeye kumtukana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo anayekuja si jiwe, bali anakuja Mungu wa nini? Wa majeshi. Kwa hiyo lazima wokovu uwe kipaumbele, iwe ni sehemu ya sala. Ujipeleleze, ninapokwenda kupigana na hii mizimu ya kwetu ambayo imeshatumaliza, nimeokoka kweli kweli? Niliona mtu mmoja alienda kupigana na mizimu akatoka amechanganyikiwa. Ameenda kuombea mizimu ikakataa, ikamgeuka, kwa sababu kweli alikuwa hajaokoka. Unashaona? Kwa hiyo ni haina, nimezungumzia, nimechambua vitu kidogo hapa kwa sababu ya muda wetu, kidogo ambavyo vinaweza vikatusaidia. Kwa hiyo lazima uhakikishe umevaa silaha ambazo hizo mtumishi wa Bwana unayeandika katika kitabu cha Efeso ile sura ya 6 mstari wa 11. Umeshaona? Lakini pia ukishamaliza kuomba hivyo, kuvaa silaha ukajihakikishia, unapoingia kwenye ufalme mpya au kupokea kitu kingine kipya kinachotoka kwa Mungu, lazima uhakikishe umejenga au na kubomoa. Unajenga ufalme wa Mungu, unabomoa ufalme wa giza uliokuwepo. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 42 ule mstari wa 22 nasema watu hao wameibiwa wala hakuna asemaye rudisha.
Kwa hiyo lazima unapoingia kwenye maombi kuna vitu unataka vitendeke kwenye maisha yako. Ujue kwa nini havijatendeka. Kuna vitu vimesimama mbele yako vinazuia visitendeke. Aidha kuna dhambi inakuzuia, aidha kuna baadhi ya ndugu ambao wanazuia usifike mbele, aidha kuna vitu vingine. Katika kitabu cha Mathayo sema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo lazima uanze kubomoa vile viziringiti. Na bomoa, na bomoa, alafu unaanza kurejesha. Rejesha uchumi wako, rejesha ndoa yako, rejesha biashara yako, rejesha afya yako, rejesha kila ambacho Mungu atakuwa kile kitakuwa kimeondoka kwenye maisha yako. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Nafikiri naona kama nimeenda mbali sana, nimekunyima nafasi ya
Wakati tunaelekea ukingoni sasa. Mwanzoni pale ulituambia kuna dua, kuna sala, afu kuna maombi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ni kipi ambacho ukiomba kinajibiwa kwa mapema ama kwa haraka kati ya hivi vitatu?
Niseme hivi Bwana, unajua tunaposema mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu tunazungumza kitu kingine.
Yeah.
Unaweza ukaingia kwenye maombi na kweli kuongozwa na Roho Mtakatifu usijibiwe kwa haraka. Unaweza ukaomba kwa dua na kweli ni mapenzi ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu, usijibiwe kwa haraka. Unaweza ukaingia kwenye dua usijibiwe kwa haraka. Lakini pia kila kitu, kila sehemu, yani maombi, dua na sala, vyote vinaweza, kwa sababu vyote hivi mnavipeleka kwa Mungu huyu mmoja ambaye kwa utashi wake na kwa mapenzi yake anajibu kwa wakati anaotaka yeye.
Kuna mahali kwenye Biblia inasema kwamba Mungu hachelewi wala hawai.
Hawa ndio.
Sasa hapa mimi huwa nashindwa kupaelewa vizuri. Unaomba, unatamani kujibiwa kwa wakati fulani, alafu unakuja kujibiwa kwa wakati mwingine, alafu pale pale unaambiwa kwamba Mungu hachelewi wala hawai.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hii inamaanisha nini hasa katika maombi?
Unajua nimenukuu mstari pale sema kwamba ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Unajua wewe unapoenda kwa Mungu kuomba utakiwi kwenda umejipanga. Sababu kwanza si unacho, maana huna, ndio maana unaomba. Si mali yako, ndio maana unafanya nini? Unaomba.
Unaomba.
Sasa kwa sababu unaenda kuomba, yule unayemuomba ndiye atakayekupa kwa wakati anaotaka yeye. Na watu wengi wanakosana na Mungu hapo. Nataka leo, Mungu hakupi leo. Au unataka kufika jioni. Unajua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 waliomba, kanisa liliomba, kama ulishawahi kusoma pale. Liliomba usiku wa manane, likiomba Paulo afunguliwe kutoka gerezani. Alikuwa ni Petro afunguliwe kutoka gerezani.
Petro.
Kwa akili zao, baada ya Petro kufunguliwa, akili zao walikuwa wanajua kwamba kesho yake lazima yule waliofungwa watakuwa wataita vikao, wamwambie sisi tunakuachia. Akili zao. Lakini ghafla wanashangaa usiku wa manane jamaa anapiga hodi dirishani kwao. Halafu wanaambia aise, ninasikia sauti kama ya Petro. Hao wanaomba, wanasema hapana, hawezi kuwa Petro. Yaani wanaomba, wanajua Mungu atajibu kesho, sio leo. Haiwezekani ajibu leo. Kwa hiyo ghafla wanaambiwa anayejibu ni Petro, anayepiga pale hodi ni Petro. Sema hapana, sio huyu, atakuwa ni malaika wake.
Yeah.
Hawezi kuwa Petro. Halafu ghafla alipoingia wamechanganyikiwa, lakini hawa watu hawajalala, hawajasinzia, wako kwenye maombi. Tunakataa, Petro hawezi kufa, hawezi kukata kichwa, haiwezekani, lazima afunguliwe. Sasa Mungu amemfungua kwa wakati aliotaka. Sasa wakati anataka, sasa bado kama angechelewa kujibu maombi yao bado ingekuwa shida. Lakini baada amejibu kwa wakati ambao hawakutarajia, tena amewaisha, bado wamekuwa shida pia. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana na Watanzania mnaonisikiliza, wakati tunamalizia hapa, napenda kuwatia moyo nyinyi mnaoomba siku kadhaa, mnaomba siku 6 7 kavu, kuna mnaomba bila kula, endeleeni kuomba hivyo. Unaomba siku ngapi? Omba. Lakini unapoomba nenda kwa kanuni, anza, unaanza na toba, unatoka kwenye toba, unajihakikishia usalama, unavaa silaha zako vizuri, unahakikisha unazo, ukishamaliza anza kurejesha, anza kubomoa. Alafu Mungu atafanya mambo makubwa. Lakini nataka niseme hivi kwamba kuna watu fulani nilikuwa nikiomba na Mungu akawa amewafungua wengi sana ambao wamenipigia simu kupitia TV hapa, na Mungu wengi amewaponya. Kwa hiyo maombi ni silaha ambayo inamfanya mtu afunguliwe kutoka kwenye vifungo vya giza na ufalme wa giza. Na nipende kusema wakati hapa tunafika tamati, naona muda wetu kidogo naona umekwenda. Nipende kusema kwamba ikiwa hujaokoka, yani Bwana Yesu ajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati wako wa kumpa Yesu maisha yako. Mimi nabarikiwa, Ninapozungumza na Watanzania wananitazama na wengine wamepokea kitu wakati nazungumza, kuna kitu kimejengwa ndani mwao, kuna kitu kimefunguliwa ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wanatamani wampokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Mimi kwangu ni fahari kubwa sana nikikuongoza sala ya toba wewe hapo ulipo, na leo ulikuwa umeacha kwenda kanisani, na baada ya sala ya toba hii utanawa vizuri, utajipaka mafuta, utaenda kanisani mwenye furaha. Na nafikiri sifa ya leo kanisani kwenu itakuwa ya tofauti sana. Na mimi Mungu atanitukuza kama mtoto wake kwamba nimekuongoza sala ya toba. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza ukanyosha mikono yako juu, utarudia maneno yangu. Nitakapofika mimi fulani bin fulani, utataja jina lako na la baba yako, alafu utakuwa umejiunganisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali uliponyosha mkono wako, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Mimi fulani bin fulani, uwe Bwana kuanzia leo na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakataa laana zote, mikosi, magonjwa ya kila namna, uharibifu wa shetani na mizimu ya kiukoo. Kuanzia leo ninaikataa. Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia sasa sitakuacha na usiniache, e Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Umeokoka kuanzia leo na usijihukumu tena. Kuanzia leo wewe ni mwana wa Mungu. Basi mtumishi wa Mungu,
Dakika moja iliyobaki nikupe nafasi ya huyo ambaye umemuongoza sala ya toba ama mtu ambaye anahitaji maombi aweze kukutafuta.
amina.
Nikupe sekunde kadhaa kwa ajili ya kuwasiliana nao.
Amina. Utanitafuta kwa namba 0762 66 49 52. Narudia tena 0762 66 49 52. Mwezi wa 3 tarehe 5 nitakuwa Arusha kwa Morombo kwa mchungaji pale. Kwa hiyo kwa wala wakazi wa Arusha tutakutana pale kwa Morombo pale Arusha, kwenye kanisa la Maranatha. Na hapa Mwanza tuko Nela pamoja na KVCC TAG Kirumba. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Nakushukuru sana mtumishi wa Bwana.
Ubarikiwe sana.
Mungu akupe maisha marefu.
Amina.
Amen.
Mtazamaji, naamini ya kwamba umebarikiwa kwa asubuhi ya leo na kile ambacho umeweza kukisikia na umepiga hatua nyingine katika swala la maombi, na kuna kitu ambacho umejifunza pia. Unapohitaji maombi ama unapohitaji kufanya maombi, huwezi kwenda tu moja kwa moja na kumwambia Mungu naomba kitu fulani. Anza kwanza na toba, vaa silaha, ndipo mweleze Mungu ni nini ambacho ulitamani akusaidie ama akupatie. Naitwa Grace Mbise. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukutia nguvu, Mungu aendelee kukupandisha na Mungu aendelee kukuinua zaidi na zaidi. Jumapili ya leo ikawe Jumapili ya baraka katika maisha yako. Kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.